Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ZE Platform. Hiki ni kipindi cha Kapu la Vipaji na mimi ni host wako Augusto Tabib. Na leo ndani ya studio zetu tumepata fursa ya kutembelewa na mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amekwisha kuachia albamu yake hivi karibuni. Anafahamika kwa jina la Keziah Andrew na albamu yake inakwenda kwa jina la Kurudi, na ndani ya albamu hiyo kuna nyimbo kadha wa kadha, lakini albamu imesheheneshwa na nyimbo takriban 9 ukijumlisha na intro zinakuwa nyimbo 10. So karibu tuungane na mgeni wetu, na nikusii tusalia nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, na hakika utajifunza mengi kutokana na simulizi mbalimbali za mwimbaji huyu, lakini changamoto alizopitia, hakika kuna jambo utatoka nalo na utabarikiwa kwa utukufu wa Mungu. Asante, karibu.
Tangu nilipompokea Yesu akae moyoni, moyoni. Mizigo niliyobeba imetuliwa, mi mtu huru, mtu huru, na niende kwingine wapi? Hapa nitakaa milele, na niende kwingine wapi? Hapa nitakaa milele, na moyo wangu umejaa amani, amani, na moyo wangu umejaa furaha, furaha. Naamini nimeimba kwa urefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Keziah Andrew, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mwimbaji na mwandishi pia. Na najisikia vizuri kuwa hapa leo. Ni sehemu ambayo sijawahi kufika, lakini nimejisikia vizuri sana kuwa mahali hapa siku ya leo. Albamu yangu inaitwa Kurudi na ina nyimbo 9, lakini ukijumlisha na intro ni kama toto ya nyimbo 10. Na kwenye nini album inaitwa Kurudi, lakini hakuna wimbo wa Kurudi. Kurudi ni theme ya album. Uimbaji wa gospel kwangu ni huduma, ni kitu ninachokipenda. Yaani katika vitu ambavyo unafanya bila uzito. Ni kwamba tu huwaga tunaulizwa kwamba unafanya kama biashara, unategemea malipo. No, unafanya kama huduma, ila tu tunafahamu kwamba sometimes kutokana na unapoongelea swala kuimba, unaweza ukaongelea media, transport, kuvaa, sijui na sisi wadada, nywele, makeup, what what, utajikuta unahitaji, unaingia gharama. Kwa utahitaji kidogo mtu anayekuita akufikirie, lakini hata kutokana na mazingira yake asipokufikiria pia it's okay. Kwa sababu kwangu mimi ni huduma. Napenda nyimbo zote. Kila wimbo umekuwa una nafasi ya peke yake kwangu, kwa hiyo ninakuwaga nashindwa kusema ni wimbo gani haswa, lakini tuseme kwa kipindi kirefu wimbo wa Wanijua Zaidi na wimbo wa Can I Come Home na wimbo wa My Song, hizo nyimbo tatu zimekuwa kidogo zimetangulia nyimbo nyingine, lakini naona kama nyimbo zangu zote ziko sawa sawa. Wimbo ulionipa changamoto ni Grace. Na ile siku nakumbuka naimba nilikuwa naumwa sana. Yaani baada tu ya kumaliza nikapanda Bolt nikaishia hospitali, sikufika hata nyumbani. Lakini ndio wimbo ambao naweza nikasema ulinipa Changamoto kwanza ni wimbo ambao tulichukua muda mrefu sana kuweka sawa. Yaani kwangu ulikuwa ni kama wimbo mwepesi, lakini ndio wimbo ambao ulichukua muda mrefu kuliko nyimbo nyingine zote. Okay. Okay, naimba. Grace saved my life. Grace made me whole. Grace changed my status. Gave me a chance to be his loved one, his very child. I am free. I am saved. Mwitikio wa Flash kwa kipindi chetu tuseme na kizazi chetu obviously sio mkubwa sana, kwa sababu kila mtu tayari yuko kwenye simu yake na nini, lakini na hata wakati ninazitengeneza nilikuwa tayari nina hicho kitu kichwani, ila mimi nilitamani nitoe Flash kwa sababu nina uwanda wa watu wengi tofauti. Kuna watu ambao ndo hivyo wanatumia smartphone, lakini nina watu wazima wengi wanaonifahamu, nina watu wengi kutoka kwenye makanisa ya local. Kwa hiyo unakuta unapomwambia mambo ya smartphone, Audiomack, Spotify, hata wazazi wangu hayo mambo ya media platform hawayafahamu. Wao walikuwa wanataka Flash kitu cha kwanza. Na namshukuru Mungu zilienda enda, lakini sana sana zilienda kwa watu wazima na kwa watu ambao ni sio vijana sana au wale ambao sio watumiaji wa hizi smartphone na social media platforms. Of course jinsi unavyojipresent ni kitu cha muhimu sana. Watu wanakuchukulia jinsi unavyojileta. Wakati nafanya hii kazi nimekuja kugundua sehemu ambayo desperation inaweza kukupeleka. Umefanya kazi kubwa, umeingiza nguvu nyingi, pesa nyingi, unatamani iende. Na temptation zinakuwa nyingi kwamba ningefanya hivi labda ningepush hii, ingefika hivi. Lakini naona kila kitu mimi huwa naona kama ni maamuzi binafsi. Na kama nitajikuta nimehusika na media personnel au kama nilihusika na media personnel, basi nilihusika naye tu kwa sababu ni yeye, sio kwa sababu anaweza akani push sehemu yoyote. Na wakati ninafanya kazi yangu, kwa mfano kitu ambacho nilikiweka priority, nilisema mimi nitamlipa kila mtu. Mtu wangu wa graphics nilimlipa, picha nililipa, promotion, all ads nililipa, studio time nililipa. Yani ni ile tu kwamba unaweza ukapunguziwa kiasi, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hakulipwa. Kila mtu alilipwa. Kwa kile kitu kiliniweka on the safe side, kwa sababu unapoomba msaada lakini na wewe mwenyewe una kitu mfukoni, kinazuia mambo mengi. Na pia namshukuru Mungu, watu ambao alinisogezea hawakuwa na ill intentions, na pia ni watu ambao nilikuwa nawafahamu muda mrefu sana. Kwa nahisi inakuwa pia rahisi unapofanya kazi na watu unaowafahamu au watu wanaokufahamu wakikuunganisha na watu wengine. Kwa mfano video director wangu sikuwa namfahamu, lakini niliunganishwa naye kupitia my producer na huyu rafiki yangu Asheri. Kwa hiyo by the time anakuja kwangu tayari ana picha yake kutoka kwa hawa watu wawili, kwa akanitreat mimi kama wale wawili wanavyonitreat mimi. Wako kadhaa. Familia yangu, sisi tangu tunakuwa, mtu wa kwanza, mwalimu wa kwanza alikuwa mama yetu, ndo alikuwa coach, trainer, msaishaji, mkosoaji, kila kitu mama. Na hao ndo watu ambao wamekuwa wakinisukuma, lakini baadaye nikaja kukutana na Nsajigwa Mordecai ambaye ni producer wangu, lakini sio yeye peke yake, yeye na kaka yake ambaye pia ni kaka yangu Ambilike Mordecai. Hao ndo ambao walikuwa wakinisukuma sasa, inabidi ufanye, inabidi ufanye. Hao ndo waliokuwa wananizungusha studio zaidi na nini, jiamini, tunaweza tukafanya hichi kitu kitafanyika. Na ndo nimeenda nao mpaka Nilipo, na baadaye akaongezeka tena mtu mwingine, rafiki yangu anaitwa Shelly Willy, na yeye pia ni mwimbaji, lakini ukiachana na urafiki wetu, ana platform yake inaitwa Talanta Digital. Yeye ndo ni kama aliishikilia album nzima kwa mikono yake, ndo alikuwa anasukumana na mimi, yani anakimbizana, utafikiri album ni ya kwake. Wengi. Tangu ninakuwa, sisi tulilelewa kila mtu kufata anachotaka. Dada yangu mkubwa sio mwimbaji sana, ila ni mwandishi sana. Na hakuwahi kusukumwa kuimba sana kwa sababu ni mwandishi sana. Dada yangu wa pili ni mshairi na amesukumwa hivyo kuwa mshairi, na mimi ni mwimbaji. Lakini sasa kadri unavyoendelea kukua na kukutana na watu wengine, unakuwa unaambiwa, unajua sisi nyimbo za praise and worship ndo nyimbo ambazo zina trend, ndo muziki ambao inabidi ufanye. Huu muziki wako afu unachanganya sana lugha, toni yako, hutapata watu, hutapata audience, hutapata, yani hivyo. Na hata ilipo na process yangu ya kurekodi kwa mfano ilichukua muda kidogo, sikuwa na haraka. Mimi nimeanza kurekodi 2020 hii album, yani sikuwa na haraka ya kwenda kokote. Lakini unakutana na watu ambao wanakuambia hapa unaporekodi, yani haupo sehemu sahihi, lete hela hii, ungeenda kwa mtu fulani, yani hapo kazi yako itaharibika. Lakini mimi na Moderns Music tulikuwa tunajua nini tunafanya na wapi tunaelekea, kwa hicho kitu kilikuwa kinanishikilia sana. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Mama yangu mimi ni mchungaji missionary. Baba yangu sio mchungaji, lakini tupo humo kwenye familia moja, ameokoka pia. Babu zangu maaskofu, wachungaji, yani nimekuwa humo kwenye familia za kichungaji chungaji. Kwa habari za Mungu nimeanza kuzisikia muda mrefu sana tangu ninakuwa na kujitambua, ila maamuzi binafsi nimekuja kuyafanya baadaye sana. Okay, mimi niliamua kuokoka 2010 na ndo mwaka niliobatizwa pia. Lakini nahisi kwa sababu ya kuwepo maeneo hayo hayo ndo maana nilikuwa influenced, lakini nikaja kurededicate my life to Jesus 2020. Hapo sasa bila usimamizi wa mtu, bila yani unaamka tu asubuhi mwenyewe unaenda kanisani na unasema kwamba nataka kuokoka leo. Kwa hapo katikati ya 2010 hapo na 2020 hapo, ina maana nilikuwa ninajiishia tu maisha yangu mwenyewe. Maisha yangu mimi yalikuwa mazuri sana wakati naokoka hiyo 2010. Unajua huna balaa lolote linalokuendesha zaidi ya wewe kwenda kanisani kila siku na kurudi. Na unajikuta kwamba haya ndo maisha ninayotamani kuishi. Hapa madhabahuni nilipozaliwa ndo hapa hapa, sitamani kuondoka. Ndio maana nikaokoka. Lakini baadaye nikajikuta, wanasema ni story, katika story ninazozipenda mimi kwenye Biblia ni story ya mwanampotevu. Kwamba alikuwa nyumbani na kila kitu kilikuwepo, ila akataka kutoka nje. Mimi maisha ya kanisani naweza nikasema kwa lugha rahisi ni kwamba yaliniboa. Yaani niliona kama there is more. Wakati nakuwa tulikuwa hatuwezi, makanisa ni tofauti. Kwa kuna kutokana na mama na umishonari, kwa tumesali makanisa makubwa na makanisa madogo na makanisa yaliyoanza. Kwa unakuta unasali sehemu ambayo huwezi kucheza, labda ukicheza hizi dance nini unaonekana kama namna gani aje. Na mimi nilikuwa napenda kucheza, mimi bado napenda kucheza, hata kanisani bado huwa wakiita dancing nipo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo nilijikuta siwezi kufanya. Kuna namna ukiwa mtoto wa mchungaji inabidi ubehave. Yaani inabidi tu hata kama hutaki, kwa sababu kila mtu anakuangalia, anawaangalia, na chochote unachokifanya kinaweza kika affect wazee. Kwa hiyo ni kama asilimia kubwa ya maisha yangu nilikuwa naishi kwa ku pretend sasa, kwa sababu ninajua jinsi ya kuongea, jinsi ya kusimama, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuact, yani unaelewa. Alafu inafikia kipindi unasema a, Hivi ndo ninavyopenda mimi kuvaa, hivi ndo ninavyopenda mimi niongee, hivi ndo ninavyopenda mimi nijulikane, sio hivyo hivi. Kwa sasa kwenda kwenye hiyo njia yangu nikaja kujikuta kwamba okay, kumbe naweza nikafanya hivi vyote bila kutoka nje, ila ndo nimeshatoka nje, cha kufanya kurudi ndani. Basi ndo kilichonifanya nirudi tena bila kusukumwa. Yani sio kwamba nilisikia mahubiri kwamba rudi kanisani, rudi nini, hapana. Nilikaa tu ndani na kufikiria maisha yangu yanavyoenda na nika conclude kwamba hapa tulipo sio sawa, kwa sababu jamii, kanisani, kila mtu anavyonifahamu anafahamu kwamba Kezia ni mtu huyu, lakini mimi na kundi la watu aina jingine wananifahamu tena Kezia ni huyu. Kwa nina sura mbili. Kwa nilichokuwa nataka wakati ule ni kwamba nirudi kanisani na niwafesi wazee wangu na wachungaji wangu na kila mtu ajue kwamba Kezia ni huyu hapa, sio yule ambaye alikuwa anaishi kwa sababu ni mtoto wa mchungaji, sio yule ambaye alikuwa. Nilikuwa nataka sasa wanifahamu mimi kama mtu. Hivyo nikarudi kanisani kwa uwazi sasa, sio kwa kujificha tena. Katika nyimbo ambazo niliziandika nikiwa kwenye mudi nzuri ni Uchungu. Sikuwa na maumivu yoyote, sikuwa na tatizo lolote, sikuwa naumwa. Nilikaa darasani, maneno yakaja, nikaandika, nikamfuata mtu ambaye pale shuleni tulikuwa tuna hii kasfeta. Kwa yule jamaa aliyekuwa anatupigia kinanda, nikamfuata darasani muda huo huo, twende tukautengeneze wimbo. Lakini baada ya kuandika huo wimbo ndo ukaanza kuwa relevant kwa hasasa kwa mazingira yaliyonizunguka na baadaye kwangu mimi mwenyewe ndo nikaanza ku experience, una experience vitu au unaona kitu, unaweza ukaenda msibani au unaweza ukaona mtu amepoteza mtoto au unaweza, yani vitu vyote ambavyo niliviimba vikaanza kama kuwa displayed mbele yangu, aidha ni kwangu, aidha ni kwa watu. Sasa vile vitu nilikuwa nikiviona sasa ndo ninarudi tena, ehe, ni ule wimbo, okay. Siwezi mwambia mwenzangu uchungu wangu, pengine wake mwenzangu mkubwa zaidi yangu. Siwezi mwambia mwenzangu anguko langu, pengine lake mwenzangu ni kubwa zaidi ya langu. Siwezi mwambia mwenzangu msiba wangu, pengine wake mwenzangu mkubwa zaidi yangu. Nani? Nimewahi kwenda club, nianzie hapo. Nimewahi kwenda club mara moja na haikuwa experience nzuri kwangu, kwa hiyo nikajisemeaga kwamba hii sehemu siwezi kuwepo hata kwa bahati mbaya. Yaani hakuna utulivu, hakuna. Nakumbuka mimi nilienda nikiwa form 3, tulibebana na rafiki zangu tukaenda, na tulipofika the moment naingia chupa zikarushwa. Yani sijui unaelewa huo ukaribisho niliopewa. Yani unakaribishwa kwa watu kurushiana chupa. Mimi sio mpenzi wa sehemu yenye umati mkubwa na makelele. Kwa yani sikufurahi kwa kweli. Niliporudi nyumbani ile siku niliumwa sana kichwa, yani niliona hii sehemu siwezi. Kwa hiyo mpaka leo sijawahi kwenda sehemu yoyote kama night club, siwezi. Okay, mimi kama mimi siwezi kuimba night club. Na ni just genuinely siwezi kwa sababu yale mazingira siyapendi. Obviously nikitaka kuimba nitaimba sehemu ambayo ninafurahia kuimba. Yani kuimba mimi na mazingira ninayoimba yanachangia sana. Na naweza nikasema ni tofauti hata unapoitwa kuimba hotelini na club kama club. Mazingira yale ni mawili tofauti. Yani night club siwezi kuimba kutokana na mazingira yalivyo. Kihuduma natamani kufikia watu wengi Sana na sio tu kufikia, natamani kuona kwamba kuna badiliko fulani linatokea. Natamani kufikia wazazi wa Kikristo sana kuliko hata vijana, kwa sababu wazazi ndo clueless, yani hao ndo hawajuagi nini kinaendelea hapa duniani. Yani ukimwambia ukakamata mwanamke wa kanisani hata kwambia mimi mwanangu hawezi. Nimelea mwanangu vizuri, Sasa kwa mfano nitakwambia kitu kimoja ambacho kinaweza kikawa ni minor lakini watu wengi hawakifahamu, ni kwamba uki Google abortion statistics, makanisa na misikiti yanaongoza kwa abortion. Why? Kwa sababu ni mambo ambayo hayaongeleki na ni mambo ambayo ukisema jinsi ambavyo utachukuliwa, jinsi ambavyo mzazi wako atachukuliwa, yani instead ya kuwa sehemu ya makimbilio, unafikiria jinsi ile process itakuwa, unaamua hatuwezi kupitia. Kwa hiyo ni kitu kibaya, sio picha nzuri kwamba kanisa na misikiti ndo tunaongoza kwa statistics za abortion, na kanisa na misikiti tunaongoza kwa statistics za adultery na vitu kama vitu vingi sana. Kanisa na yani hizi religious institutions tumekuwa yani tuko hivyo juu, ni kwa sababu vimewekwa yani siwezi kulaumu kanisa. Unajua kila mtu ana maamuzi yake binafsi, lakini tunasema natamani kuwe kuna safe space ambayo inatengenezwa ili kushughulika na mizizi ya matatizo kuliko kuifunika ili wote tuonekane tuko perfect. Yani kwamba tuko kanisani, tuko perfect, tunaenda mbinguni. Ukisikia kitu kimetokea ni waa, hey, jamani. Natamani tushughulikiane ili tuweze kufika mbinguni. Kanisani pawe sehemu ya kukimbilia kwamba nimekosea, naomba nikimbilie kanisani. Sio nimekosea inabidi nitoke nikimbie nje ya kanisani. Hicho ndo ninachotamani mimi. Tamani fikia wachungaji, wazazi na vijana. Unajua swala la mavazi ni pana sana. Ila nielezee tu hivi kwamba amani ya moyo ndo kila kitu. Yaani unajua watu tuliookoka bwana, na hata kama hujaokoka, wewe mwenyewe kuna nguo ambayo ukivaa unakuwa umeshaigunia kwamba yani naivaa lakini unajua zile. Kwa hiyo sema tunakuaga tu ignorant. Mimi huwa napenda kuvaa kutokana na sehemu inaenda, lazima ujue kutofautisha maeneo. Mimi ni kama umefuatilia Instagram yangu, ninaenda sana Malawi ambako pia ni nyumbani na huku pia ni nyumbani. Kuna tofauti kubwa sana ya jinsi ninavyovaa nikiwa kule na nikiwa huku. Na sio kwa sababu najificha, hapana. Ni kwa sababu ya mazingira yangu ya kule. Ni mji ambao una baridi sana, ni mji ambao hatujabanwa sana. Kwa utanikuta hata kama na roam around kanisani, naweza nikawa nimetoka huko niko na suruali yangu niko kanisani. Lakini kuna sehemu unakuja huko, labda sehemu umeenda it is a very local church, au ni sehemu tu hata tu kijijini unaenda ku spread the gospel, yani sehemu fulani hivi unabidi uvae kama wao. Kama umeamua kwenda Zanzibar kuhubiri Injili, tafuta baibui, kwa sababu sio vazi la Kiislamu, ni vazi la Kiarabu na ni vazi la heshima kwao. Kwa hiyo vaa vile. Na ukiwa unaenda mbele za watu wazima, ni kama tu tunavyoishi kawaida. Unajua huwezi kwenda ofisi za serikali umevaa namna fulani, na huwezi kuingia majengo fulani kama umevaa. Sasa kama huko duniani iko hivyo, basi usikaze kichwa inapokuja kwenye masuala ya kanisani. Tambua uko wapi, tambua kwamba ukisimama pale mbele unaweza ukanyosha mikono, unaweza ukafanyeje, na lolote linaweza kukukuta pale mbele. Kwa hiyo kuvaa flexible kuna kupa uhuru we mwenyewe kwanza, na appearance. Hata kama watu wanasemaga Mungu anaangalia moyo, Bwana wa Mungu anaangalia moyo, sisi tunakuangalia wewe jinsi ulivyotokea. Kwa ni muhimu sana tuseme wanawake, wanaume wote tuzingatie tu jinsi tunavaa. Jitahidi Usikwaze na usikwazike. Yeah. Mimi ni mwajiriwa, ni mfanyabiashara na ni mwanafunzi. Kwa hiyo huduma sio kitu ninachofanya kwa ajili ya kuishi. Na kufanya vitu vingine kunanirahisishia kufanya kitu ninafanya kwa mapenzi na kwa uwezo na muda ninaotaka mimi. Kwanza ni kushauri kufanya, usifanye kwa sababu watu wamekwambia una potential. Yaani usifanye kwa sababu watu wanakuambia una sauti nzuri fanya. Fanya kwa sababu umesikia moyoni mwako kwamba natakiwa kufanya hichi kitu. Itakusaidia sehemu ambazo utakuwa umechoka, maana kuna maeneo utavunjika moyo haswa. Yaani kuna sehemu utaona giza, ila kitakacho kusukuma ni hivyo kwamba ndo kitu unachosikia ndani. Pia jitahidi kujisurround na watu ambao ni wazuri. Unajua kwenye gospel industry tunafahamiana sana mabaya na mazuri yetu. Kwa hiyo jaribu kufanya research kubwa, usidondokee mikono yote ambayo itakukaribisha. Hebu jaribu kuuliza uliza, jaribu kufuatilia fuatilia. Usiogope kulipa, yaani bora ulipe. Yaani ni bora ucheleweshewe kazi ila huo umeilipia. Usiogope watu, usiogope kumfata mtu ambaye unahisi huyu mtu anaweza akanifaa. Hata kama yeye huduma yake ni ya 200,000 lakini wewe una 30,000, mfate, mwambie mimi nina 30,000. Usiogope kwamba anakumbuka niliambiwa, okay, unatoa kazi. Ukishatoa kazi kwa bajeti lazima promotion yako basi iwe ina ukubwa kiasi, kuna hiyo hela. Ningewaza nahisi hata nisingetoa kwa sababu ningeanza sasa kutafuta hela ili nikimaliza tu nianze promotion na nini na nini na nini hivyo. Wewe fanya, kama unajisikia kutoa, ni huu ni wakati wangu mimi sahihi sasa hivi kutoa, utatoa. Yaani usisikilize cha mtu kwamba Kezia yeye alipoanza alifanya hivi. Wewe unavyoanza unatakaje? Wewe ndo unaye determine muziki wako unaendaje, safari yako inaendaje, wewe ndo, yani wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo utakutana na watu wengi, yani washauri jamani watakuwa ni wengi sana. Ila jizungushie watu ambao watakukumbusha wewe ni nani na msimamo wako wa kwanza ulikuwa ni upi. Watakusaidia sana, usiumbe. Hivyo. Na kitu cha mwisho ambacho unaweza ukakiona sio cha muhimu sana, lakini mchungaji wako. Ni hakuna kitu kizuri kama mchungaji wako kuwa nyuma yako. Yaani sijui nisemaje. Atakuombea, atakubeba, atakuonya. Kuna kipindi atakwambia usiendelee, usifanye. Sasa hapo pia hekima itumike, lakini usiende ende tu huko bila mchungaji wako kujua uko wapi unafanya nini. Watu wengi sasa hivi tunapotea kwa sababu wachungaji wetu hata hawajui tunafanya nini. Mchungaji anashtukia tu kwamba ameshika simu anaona mwanae yuko YouTube, lakini hukumshirikisha, kwa hata na yeye asipoonyesha support, it's okay. Mimi mchungaji wangu alinisaidia sana, alinibeba sana kwa sababu kabla sijafanya chochote kwa mchungaji. Asanteni watazamaji wa kipindi cha Kapu la Vipaji. Kunipata mimi na kazi zangu, na zipo Audiomack, Instagram, Spotify, almost maeneo yote. Ukiandika tu Keziah Andrew kurudi nitatokea Instagram Keziah Andrew, Facebook Keziah Andrew, TikTok Keziah Andrew, wala sina jina jingine hivyo. Na njia rahisi ya kuni contact pia ni Instagram. Ukiwa na lolote DM utanipata. Asanteni na kwaherini mpaka wakati mwingine.
Naam, na huyo alikuwa Keziah Andrew, mgeni wetu kwa siku ya leo ndani ya channel yako pendwa The Platform, lakini kipindi ni Kapu la Vipaji. Naamini kuna mengi umejifunza kama ambavyo mimi nimeambulia langu moja kwamba sio kila aliyeokoka lazima awe amekutana na mabaraa au amepitia maswaibu fulani, kama ambavyo zamani tulikuwa tukisikia ameokoka kwa sababu ni jambazi sugu au ameokoka kwa sababu ni mchawi, lakini kumbe unaweza kuokoka na ukawa umeokoka ukiwa tu na amani ya moyo, lakini ukapenda kumkabidhi Yesu maisha yako. So hiko ndo nilichojifunza kwa siku ya leo, lakini naamini na wewe umejifunza mengi kutokana na mahojiano haya ambayo tumefanya na Keziah Andrew. Nikukaribishe tu wakati huu kusubscribe, comment, kulike, lakini usisahau kushare pindi tunapopata nafasi ya kutazama moja kati ya video zetu. Hiki ni kipindi cha Kapu la Vipaji na mimi ni host wako Augusto Tabibu, na mgeni wetu kwa siku ya leo alikuwa ni Keziah Andrew. Mpaka wakati mwingine, salia nasi The Platform, kipindi ni Kapu la Vipaji. Bye bye.